Bible inasema samaki usiku kucha Petro amedanganywa.
Listen to me here. The Bible says fish the whole night. Peter was deceived.
Na kuna watu miaka yote uliokaa unadanganywa na hela, unadanganywa na kazi, utaipata upati, hela utanipatia huku huipati, inakudanganya.
And the people all years you have been stayed, you are deceived with money. Jobs you get, but you don't get it. You get money, but you don't get money. It deceives you.
Leo, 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 leo uongo wake unakwisha.
Today, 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 today.
Hata ugonjwa unakwambia utaponaje, huwezi kupona, unakudanganya.
Even the sick which told you not to be not be healed, it deceived you.
Leo unapona.
Today you shall be healed.
Amen.
Kweli ni ipi? Huo ugonjwa unasema kweli au neno la Mungu?
Which is true? Is it the sick disease or
Neno la Mungu.
Samaki zinaongea kweli au neno la Mungu?
the word of God?
Neno la Mungu.
Are the fish speak the word of God or the word of God?
Yesu akafundisha neno la ufalme, likaingia kwa Petro, akalitafakari, likachanganywa na imani.
And Jesus told the word of kingdom and entered into Peter, and he meditated. It was mixed with faith.
Yesu akasema, Peter, Peter sio yule niliyemwacha, niliyemkuta, Peter aliyebadilika.
And Jesus said, Petro, Petro is not that I left who have found it. The Peter who have changed, cast the net to the deep.
Tweka nyavu kilindini. Haleluya.
Hallelujah.
Peter akatweka nyavu wapi?
And Petro cast down
Kilindi.
Kabla hajatweka akamwambia Yesu, Master, Master, nimedanganywa usiku kucha.
his net. Before he cast, he said, Master, Bwana mkubwa, I am deceived the whole night.
Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
We have toiled the whole night.
Yes.
Samaki zimenidanganya, zinaniambia tuko kona hii, ninaenda sizipati.
Fish have deceived me. They are telling me to go to this one.
Yes.
I went there and I don't find them.
Tuko kona hii, hazipo.
We are here, but they are not there.
Akasema, lakini kwa neno lako naona hazitanidanganya tena, uongo wake hauna nafasi tena.
But by your word, I see they will never lie to me. Deceive. They have no chance again.
Kwa neno lako, kwa ufalme wako, kwa neno la ufalme.
By your word, by your kingdom, by the word of kingdom, not the late Peter, the Peter who has seek kingdom first.
Ndio. Sio lile, sio Petro wa zamani, Petro aliyetafuta ufalme kwanza. Mtazishusha.
I shall cast down the net.
Yes.
Wakashusha.
They
Yes.
Biblia inasema waliposhusha wakaja samaki, sio wakawafuata samaki, wakaja samaki wengi wakajaa kwenye nini?
cast it. The Bible says, when they cast down the net, the fish came not they followed the fish.
Now.
Many fish were filled on the boat
Mpaka zikataka kukatika nyavu.
Yes.
until they were about to break.
Uko wapi uongo wako sasa samaki?
Yes.
Where is your life, fish?
Baada ya kutoka hapa utaziambia hela, sasa uongo wako uko wapi?
Before, after leaving here, you tell money,
Si nimekushika. Utaambia vyeo, sasa uongo wake uko wapi? Si nimekalia kiti tayari, sasa uongo wako uko wapi?
you tell title, you have no gold out of me.
Si naendesha tayari.
Now,
Oh. Hallelujah.
Waambie watu watatu, hakuna uongo utakuweza tena.
tell three people there is no any deception.
Waambie watu watatu, uongo wao hautakuweza tena.
Their deceptions won't overcome you again.
Kwani hujasoma?
Have you read?
Hujasoma?
Have you never read?
Kaburi lilikuwa linawadanganya watu, mimi nina uwezo, mimi ni mshindi.
A grave was deceiving people that I am a victory.
Yesu alipokuja akasema ni mwongo huyu, kaburi ni mwongo, hana ushindi huyu, ngoja niingie muone.
When Jesus came, he said he is a deceiver. A grave is a deceiver. Has no victory. Let me go and see.
Alipotoka kaburini, maandiko yanasema, kuu wapi mauti kushinda kwako?
When he came out of the grave, scriptures are saying,
Kuu wapi kaburi kushinda kwako? Mauti umeshindwa,
death, you're defeated.
umaskini umeshindwa.
Poverty is defeated.
Kuu wapi wewe kukosa nguvu zako, kukosa kazi?
Where you lacking job?
Hey.
Sikiliza.
Samaki wakajaa kwenye nyavu.
And fish were filled in the net.
Walipojaza wanavuta nyavu zinakatika.
When they filled it, when they pull it,
Wakaita washirika wengine, wakasema njoo
Yes.
they're about to die.
mtusaidie na chombo kingine.
They call neighbors to help them.
Wakazidiwa na samaki, vyombo vikajaa mpaka vikataka kuzama.
They overwhelmed the fish. And the boats were filled until they were about to sink.
Petro anajiambia samaki, uongo wenu uko wapi sasa?
And Peter, where are your liars?
Uongo wenu uko wapi sasa?
Where are your liars?
Nimepata ufalme na nyinyi wenyewe mmekuja wenyewe.
I find the kingdom and you come by yourself.
Tafuteni kwanza ufalme wake na hayo yote mtazidishiwa.
Seek first his kingdom, and the rest will be added unto you.
Zilizoanguka kwenye miba ndio wale wasikiao neno.
Which fell on the thorns.
Sikia neno.
Na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, ulisonga lile neno.
Shughuli za dunia na udanganyifu wa mali unafanya nini jamani? Unajua kulisonga ni kama kulishawishi.
You know, choking is like to convince it.
Tutumie neno kulisonga ni kama kulinyima nafasi.
Flinching is like a denied a space.
Sema amen. Sio
Amen.
Choke
kushawishi, kulibana,
it.
kulinyima nafasi.
To deny it a space.
Kitu chochote kisilisonge neno ndani yako,
Amen.
Anything should not hold the word in you.
kisilinyime nafasi ya kutafakari ndani yako.
Not deny it a space to meditate the word in you.
Amen.
Kulisonga lile neno.
To choke that word.
Aha.
Hulisonga lile neno likawa halizai.
Likawa halizai, halizai.
Yes.
Not
Yes.
Lile neno la ufalme halileti ufalme, halikuletei ufalme.
producing. The word of kingdom. It will not bring for you a kingdom.
Yes.
Endelea.
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikia lile neno na kuelewa nalo.
Kwenye udongo mzuri, huyo ndiye alisikia lile neno na kwanza akalielewa nalo.
You understand?
Yeye ndiye azae matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30.
Yeye ndiye aliyeazae matunda, huyu 100, huyu 60 na huyu 30.
Amen.
Mwenye sikio,
Nasikia.
si ndivyo imeandikwa pale?
The one who have ears
Haya ya.
should hear.
Mbele nasemaje? Akatolea mfano mwingine akisema,
Akawatolea mfano mwingine.
Another.
kuna mahali pengine amesema mwenye sikio na asikie mfano huu.
Yes. Nasikia.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Ninawabariki kwa jina la Yesu.
I bless you in the name of Jesus.
Nabariki maisha yenu kwa jina la Yesu.
I bless your lives in the name of Jesus.
Ninabariki nyota zenu kwa jina la Yesu.
I bless your stars.
Arise!
Inuka.
Kwa Yesu yote yanawezekana.